Nyota wa klabu ya PSG Kylian Mbappe ameripotiwa kukataa kukutana na wawakilishi wa klabu ya Saudi Arabia ya Al Hilal ili kuzungumzia ofa walioitoa kwa ajili yake. Mbappe ameteka vichwa vya habari wiki hii kutokana na ripoti kuwa Al Hilal ilikuwa tayari kuvunja rekodi ya ada ya uhamisho kwa kulipa kiasi cha dola milioni 332 ambazo ni takriban shilingi bilioni 815 za Tanzania kwa PSG ili wamchukue mshambuliaji huyo wa Ufaransa. Dili hilo lilidaiwa pia kujumuisha mshahara mnono wa dola milioni 775 ambazo ni takriban shilingi trilioni 2 kwa Mbappe mwenye umri wa miaka 24. Shirika la habari la Ufaransa la L'Equipe pamoja na mwandishi maarufu wa michezo wa nchini Italia Fabrizio Romano wanadai kuwa wawakilishi kutoka kwenye klabu hiyo ya Saudi Arabia yenye mafanikio zaidi walikuwa Paris, Ufaransa kukutana na wawakilishi wa Mbappe, lakini walitoswa. Mbappe ameachwa katika kikosi cha PSG kilichokwenda kwenye ziara ya Japan kujiandaa na msimu mpya kutokana na Mbappe kukataa kuongeza mkataba katika klabu hiyo, na sasa inadaiwa kwamba kuna uwezekano akahamia katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.